Yaani hadi ni watu wengi sana kaka, hapa ninavyokuambia kuna zaidi ya watu 1000 na kuendelea. Yaani watu wanazunguka kumwangalia Nyerere, wanazunguka upande wa pili kumwangalia ule mti mwingine kule ulioleta sura ya Mama Maria Nyerere, watu wanazunguka huku na kwenda huku. Mwembe kwa kawaida, lakini umechonga picha ambayo yani ni sura ya Nyerere kwa kabisa. Hii hali ilijitokeza jana wakati nadhani ni muda watu kuangalia mwezi, ile taswira ndo wakaipata pale, ndo watu wakaanza kutiririka kuja kuangalia, na siku ya pili yake leo ni siku ya pili kuja kuangalia hizi taarifa, na kweli wamekuwa watu wamekuja kushuhudia. Kila anaokuja hamna mtu anaopinga akasema kuna utofauti, hamna. Kila anaoondoka hapa hivi ninavyokuambia hapa mpaka sasa hivi mida hii ya saa 5 kuna watu tafikiri yani ni asubuhi, labda watu wanakuja shughuli zao za kazi, lakini ni muda mwingi na watu ni wengi sana waliokuwa hapa uwanjani. Kinachoendelea ni wengi wanatiririka kutoka majumbani kuja kuangalia hiyo taswira ya Nyerere katika huu mti wa mwembe hapa. Yaani haijawahi kutokea kwa hali kama hii toka hii railway ianze mpaka hii railway imefikia hivi mpaka imekufa, lakini haijawahi kutoa taswira yoyote katika hii miembe ambayo ilikuwa imepandwa hapa. Yaani naona kama ni miujiza tu fulani, lakini si kwamba ni jambo ambalo lilikuwa labda siku zote lipo na linaonekana, hapana. Yaani mpaka sasa hivi kuna baadhi pia maaskari walishawahi kufika hapa na kuondoka, yaani nimekuja kushuhudia tu kuona ile taswira halisi, lakini bado mpaka mtu sasa hivi hajapata ufumbuzi kwamba ni kitu gani yani. Yaani mwembe, yani muonekano wa mwembe yani. Pindi unapokuwa ni mchana wenyewe wanakuambia hamna taswira yote ambayo inaonekana mchana zidi ya kuanzia muda kama saa 12 panapoingia lile kiza kile cha jua kile, ndio unapata taswira kamili. Na watu wanajaribu kupiga picha, lakini kwa muda huu huwezi kupata picha kamili mpaka ile mida ya saa 12 yani. Unapata picha nzuri, yani unaweza kupiga picha ukapata taswira kama ukamuonyesha mtu na akakuelewa. Na hapa nilipo ndo namuona hali halisi kabisa ya mwembe. Yaani tafikiri ni kiasi ambacho kama mtu alijaribu kuchonga. Yaani hii taswira mwembe yani umeleta kwa upande wa huku nyuma una chogo, na chogo imekuja mpaka katika shingo ndefu kidogo. Katika upande wa mbele wa sura ambayo inaonekana ni komo, kuna komo kidogo, sio komo la vile. Umekuja una pua na mdomo na kidevu, zina ni vitu ambavyo vinavyoonekana ambavyo unaweza kumuelezea mtu akakuelewa. Mwembe hauna maua wala hauna matunda yote. Kipindi cha nyuma, yani kipindi cha nyuma alikuwa pia hutoi chochote, yani bado, yani sio mwembe ambao unatoa matunda, upo mwembe ambao unaonekana kutoa matunda, lakini sio, hajawahi kutokea. Ni mara ya kwanza toka hata mimi kuzaliwa kwangu hapa Tanga sijawahi kusikia jambo kama hili zaidi ya mwaka huu na leo.